Watumishi wa nani Clouds, sina nyie mnapumzika eh. Kwa hiyo Mheshimiwa Makonda yuko kwenye mapumziko ya kawaida na ameomba, ameandika barua kwa Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mchengerwa, na Mheshimiwa Mchengerwa amemruhusu, yeah. Na kwa sababu mkoa hauwezi kukaa mtupu, kwa hiyo kwa sababu mimi ni jirani, ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, ndio nakaimu nafasi hiyo kwa sasa, yeah.
Likizo yake ni ya muda gani?
Likizo ni mwezi mmoja, siku 28. Mimi nataka niwaambie wananchi wa mkoa wa Arusha kwamba Mheshimiwa Makonda yuko kwenye likizo ya kawaida ya mapumziko kama likizo za watu wengine, wafanyakazi wengine. Atakapomaliza likizo yake atarudi ofisini, watamuona, wataendelea naye kufanya naye kazi kama walivyokuwa wanafanya naye kazi.
Unajua bwana, msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi siku ya leo nina furaha nyingi sana kwa sababu ni mwezi sasa umepita, mwezi umekamilika sasa tangu wakati tulioambiwa kwamba RC Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, amepata likizo, na tukaambiwa kwamba ameomba likizo na alipewa mwezi mmoja, na baada ya mwezi huo atakuwepo kazini, ataendelea na majukumu yake, ataendelea kuwasikiza wananchi wake kama kawaida. Na kama unavyojua kwamba ukitenda mema utapata kibali. Leo hii Makonda ni mtu ambaye anapendwa na watu wote. Yaani ilifika wakati kuna dada yangu mmoja anaitwa dada Modesta alisema natamani kungekuwa na mkuu wa mkoa alafu mkuu wa mikoa, yani mkuu wa mkoa wa mkuu wa wakuu wa mikoa, yani kwamba wanakuwepo wakuu wa mikoa alafu na mkuu wa mkoa, yani mkuu wa mkoa, yani ndio. Akasema kwamba angetamani sana au huyo mkuu, yani mkuu wa mikoa wa mikoa wa watu, nakosa nitumie lugha gani, lakini lugha aliyosema dadangu Modesta alisema kwamba na mimi moyo wangu na mioyo ya wanadamu wengi duniani kote wanatamani kwamba mkuu angekuwepo pale sasa Makonda, kwa yani kwamba kungekuwa na hicho cheo, sijui ni ngazi gani wanaweza nikasema. Unajua sisi sasa hatujasoma, sisi hatujui elimu, hatuelewi chochote ngazi za utawala wala chochote, na tuliposoma tulienda shuleni tukiwa hatujala, tuende shuleni tukiwa tumepekua, tuende shuleni tunadaiwa ada, tumefika tumefukuzwa kwa sababu ya ada. Kwa hiyo unakaa leo darasani, kesho haupo, kesho kwa hiyo unakuta vingi vimekupita. Kwa hiyo si vya ngazi za utawala na nini, wengine hatuelewi kabisa, ila alivyosema dadangu Modesta, yeye dadangu Modesta ameshia darasa la amesoma darasa la saba ndio, lakini darasa la sita la saba, yani hakumbuki chochote vya shuleni, shuleni hakumbuki chochote, ila kwenye akili za kawaida hizi hizi ndio unaweza kumkuta yuko vizuri. Sasa yeye dada Modesta alisema hivi kwamba angekuwepo yani mkuu wa mikoa, yani katikati, yani pale juu ya wakuu wa mikoa na ehe. Sasa bwana, mimi nisiongee sana huko. Mimi siku ya leo nina furaha nyingi sana kwa sababu tuliahidiwa, tuliambiwa kwamba RC Makonda amepewa likizo ya mwezi mmoja na huo mwezi mmoja siku 28 zimeisha. Kwa hiyo tunategemea mkuu wa mkoa Arusha ataanza kupiga kazi. Ah! Furaha iliyoje jamani. Na watu wengi jamani wamekuwa wakizusha maneno ya mitaani, watu vyombo vya habari wamekuwa wakizusha, Makonda amekutwa na sumu, Makonda. Sisi huo tunajua ni uongo. Mimi hapa najua ni uongo kwa sababu sijasikia taarifa hiyo kwa serikali, au kwa sababu ni kiongozi serikalini, basi nisikie tamko la kiongozi yetu akisema mkuu wa mkoa amekutwa na sumu mwilini, afya yake iko vibaya sana, endeleeni kumwombea, tunajua Mungu. Mimi sijasikia, labda pengine mimi ni mvivu kupita kwenye mitandao, labda mimi. Kwa hiyo mimi taarifa ambayo nilisikia ni hiyo kwamba amepata likizo kama alivyokuwa ameiomba, na baada ya mwezi mmoja atakuwepo kazini. Unajua bwana, ukitenda mema utapata kibali. Nasoma maandiko hapa, ukitenda mema utapata kibali, na huwezi kulazimisha watu kwamba mtu ni mtu wa Kagera, ni mtu wa Singida kule Dodoma, anampenda Makonda aliyepo kule. Sema mimi kwa nini mnamsema Makonda? Ukitenda mema utapata kibali. Hebu nisome kwanza maandiko hapa. Nisome maandiko hapa, ila fulani nyingi sana. Unajua kumbe ukiwa mvumilivu, mvumilivu hula mbivu.
Sema jamani, tuvumilie, tusubiri mwezi mmoja, si umefika sasa? Wananchi kuwa ni wavumilivu, tuliahidiwa mwezi mmoja, RC Makonda atakuwa tena kwenye majukumu yake ya kawaida. Sasa kwa nini kuwa na papara? Kwa nini kuwa na papara kusikia maneno ya uzushi kwamba sijui amepewa sumu sijui nini? Huo ni uongo. Mtu mzuri kama huyu hawezi kupewa sumu, anapendwa, analindwa. Wewe mwezi umefika sasa, mwezi umefika. RC Makonda, karibu kazini. Hata kama upo likizo, najua video zetu zitakuwa zinakufikia. Sisi wananchi huku tunakungoja, tunaona hiyo likizo mbona haishi? Mbona haishi? Mbona hata huko huko uliko? Yaani chukua tu hata kama ni selfie kidogo tu, sema wananchi wangu mimi niko vizuri, niko likizo, niombeni narudi tu muda mchache. Ongea huko huko uliko, tutulize mioyo, watu tunakungoja. Mwezi tumeusubiri we, hatimaye umefika. Lakini nisikulazimishe kwamba uongee huko huko uliko, labda utoe video huko uliko mpaka uanze kuhangaika kuita vyombo vya habari kwamba upo salama na nini. Hiyo nisilazimishe sana kwa sababu tayari ule mwezi tulioambiwa kwamba umeomba likizo umefika. Na kwa sababu mwezi tayari umekamilika, wananchi huku tunakungoja, sisi tunatamani tukuone tu. Yaani sio mpaka uje uongee. Hata kama wewe hujisikii kuongea, umechoka, majukumu ni mengi, mwili haujisikii kuongea, umechoka choka, upo likizo. Yaani wewe hata kama ichukuliwe video tu ionekane, lakini sionekane zile video za zamani zile za kudanganya danganya, simu huyu hapa Makonda. Hizo hatuzitaki. Yaani uongee kabisa kwamba mimi RC Makonda leo tarehe 15 mwezi wa 8, tarehe 16 mwezi wa 8 2024 ninaongea, niko vizuri, wananchi endeleeni kuniombea. Mimi nipo likizo huku nyumbani nimetulia, mniombee tu vizuri na ile nisiongee hivyo kwa sababu sasa si mwezi umefika. Njoo RC, njoo mheshimiwa, njoo. Sisi ni kweli hatupo huko uliko Arusha, lakini tunakuombea, tunatamani kwa sababu tukiona mzalendo ni watu adimu sana. Wazalendo kama wewe ni watu adimu. Tokea mpaka najing'ata, napaliwa hadi nakupaliwa kwa sababu ya furaha nilionayo kwamba mwezi umetimia. Aya, nasoma kwanza maandiko katika Mwanzo. Sina haraka sana leo, nasitaki kuongea mengi. Nasoma Mwanzo sura ya 4 na ule mstari wa 6. Maandiko nasema hivi: Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Jamani, hapa nipo pana upepo. Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda mema, ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda mema, usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini ya kupasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamua. Sasa sijajua hapa, sijui nimesoma vibaya. Biblia hapa imesema hivi: ukitenda mema utapata kibali, lakini usipotenda mema utawachukia wanaotenda mema. Mimi sijakutaja wewe useme huyu mtoto huyu binti anajiona vitu vyenyewe vya juzi juzi hivi havina malezi. Si kila mtu tutaongea hivyo vitu tutakavyotaka kuongea, kwa sababu mko kwenye mitandao. Nashangaa mimi ambaye naongea hivi ndio nasema sina malezi, ila yule ambaye anajiposti akiwa uchi anawatega anasema hello, niko hivi anatuma picha zake za uchi, anajirekodi akiwa anajizini, anafundisha watu tindo za kujizini, anapiga video akiwa anafundisha tindo za kuzini na wanaume kushikana shikana sijui nini. Huyo yeye ana maadili, huyo ana maadili, anatumia vizuri simu yake, na kama alivyosema yule kiongozi wa nani kiongozi wa vijana CCM huko Kagera, nani Faris Buhari kama sikosei jina lake, akasema alivyosema kwamba watu wanashinda kwenye mitandao wanatukana viongozi, jeshi la polisi, tukiwapoteza watu kama hao msiwatafute, au wanaoshinda wanadhalilisha utu wao na kutuma picha za kuvunja maadili ya Kiafrika na tamaduni zetu. Wenyewe hao hawana shida, wenyewe hao hawawezi kusumbuliwa hata kidogo. Lakini eti kama mimi hapa ninavyoongea nishangaa eti mtu anasema eti mimi navunja sheria.
Eti mimi navunja sheria, eti mimi sipendi nchi yangu, eti mimi nachonganisha raia na nachonganisha wananchi na utawala wao na viongozi wao. Mimi hapana, mimi sichonganishi. Mimi sio mchochezi. Mimi sio mchochezi jamani, mimi sio mchochezi. Wachochezi na watu wabaya ni hao wanaotuma picha za uchi, wanaochonganisha na kuharibu ndoa za watu, au ndo wachochezi, au ndo wapotezi, au ndo wakamatwe. Sasa mimi nimesoma tu maandiko hapa, nikasema hivi, nimesoma Mwanzo 4 nimeanza mstari wa 6 kwamba ukitenda mema utapata kibali, lakini usipotenda mema utamchukia yule anayetenda mema na hata kumuua, kama ilivyosoma hapa. Kaini aliambiwa hivi, dhambi iko mlangoni pako inakuotea, nayo inakupasa uishinde. Kwa nini una ghadhabu? Kwa nini unachukia? Kwa nini unawachukia wanaotenda mema? Kwa nini unawachukia wanaokuambia uache upumbavu na udhalimu wako? Kwa nini? Mimi nikasoma tu afu nikafafanua hivi. Alafu maandiko yakawa yamesema hapo kwamba Kaini alivyoambiwa hivyo akachukia, akamchukua ndugu yake wakaenda uwandani huko huko akamwinukia akamuua. Badala ya kujifunza lile jema alilofanya mwenzie, hakuona cha kujifunza chochote. Akaona wewe unajidai, unatakiwa tushindwe wote, isionekane kuna anayeweza, tushindwe wote. Unajidai, unajipendekeza ili Mungu wewe ndo akuone. Unajifanya wewe mwema, unajifanya ni mwenye haki, unajifanya mtakatifu, unajifanya sijui nini. Wewe, unajifanya. Akamwinukia nduguye akamuua. Kwa hiyo mimi nimesoma maandiko kwamba usipotenda mema utatafuta kumuua, kumuumiza, kumtesa na kumghadhibisha yule mwenzio anayetenda mema. Kwa hiyo solution ni hivi, ukitaka usimtese yule mwingine anayefanya vizuri, na wewe jifunze kwake. Lakini tu ukikataa kujifunza mema, ukikataa kumuiga yule unaona anatenda mema, unaanza kuigizia, kusingizia kwamba mimi ni mwanadamu, unajua mimi kujifunza kwa mtu mimi haiwezekani. Unajua ukianza kusingizia kwa sababu hivyo, ujue huyo mtu anayetenda mema utamuadhibu au utamuua, kama ilivyoandika Biblia. Sijaandika mimi hapa, imeandika Biblia kwamba ukitenda mema utapata kibali, lakini usipotenda mema kama yule anayefanya mema, usipojifunza kwa kusema huyu ni mwanadamu, najifunza kwa Mungu tu, mimi sikujifunza kwa mwanadamu, wanadamu wenyewe hao si. Ukikataa kujifunza kwa yule anayetenda mema utafanya vibaya, na usipofanya vibaya, usipokubali kutenda mema, utamuua huyo mtu anayefanya vizuri, ili kusudi ionekane kwamba kuishi vizuri haiwezekani, kuishi bila kumuumiza mwingine haiwezekani, ili kusudi ionekane kwamba kutenda vyema tumeshindwa wote, dunia nzima wanatakiwa waishi watu wabaya tu, wanatakiwa waishi watu wabaya tu ambao ni wabaya wa mioyo, wabaya. Unajua moyo ukishakuwa mbaya, ndani ukishakuwa mbaya, huwezi kukuta mtu moyo ni mbaya afu nje sura nzuri. Unakuta muda wote ni shida, wewe unatamani kuwa, yani unatamani, yani kininga kingata, yani kama hiki kibinti kinachoongea, yani nikikikamata mkono wangu, yani mimi nakiua, yani mimi nakifinya kwanza, nakiua, nakibaka, na witi, yani kibinti, yani utaniua, utafanya vyovyote utakavyotaka ikiwa Mungu ataruhusu, lakini na wewe utakufa. Tena utanipa lift mimi, utanipa lift fyu. Kwa sababu mimi kujiua siwezi, sitaki na siwezi. Ila ukiona nasema hivi, ukaniweka kwenye hili kundi, kama ukawa na roho ya Kaini, ikakuingia roho ya Kaini kwamba ukakataa kujifunza, ukakataa kuyasema, kuyafuata unayoyasema, ukatafuta uniue na unipoteze, na wewe utakufa au utaishi milele. Unajua hii dunia bwana, hapo hakuna kitu kizuri kama kuwa mtu wa haki. Yaani unaishi kwa haki afu unajua kwamba nikiwepo nina heri, nisipokuwepo nina heri. Nisipokuwepo ndugu zangu, marafiki zangu, jamii zangu, wazazi wangu, wadogo zangu, kaka zangu, dada zangu watafurahia sana. Wataona vyema akipita mahali kusema wewe ni ndugu yake Sifa, sema yes, ndio ndio. Wewe jina lako wewe nani? Bujune. Inaonekana unafahamiana na yule dada yule. Ah, ni ndugu yangu yule, ndugu yangu yule. Kila mtu ataona heri kujiita kwa jina langu, kuonekana alikuwa ndugu yangu, tulikuwa tunafahamiana. Lakini tofauti na ungesikia kwamba yule Sifa Bujune kinara wa kuiba waume za watu yule, yani hutaki hata kusikia jina, hata kama ukisikia ameuawa, amefumaniwa na mume wa mtu pale pale wakamuua, au alikuwa anagombania mwanaume gesti, au alikuwa gesti na akagonganisha wanaume huko huko wakamuua.
Ndo amekufa, utajificha sema yule simjui mimi, simjui. Unajua majina duniani yanafanana, mbona kama sura zinaendana wewe jamani, mbona hadi pua kama zinafanana, haya meno, mdomo, kama masikio mnaendana endana. Yule sio ndugu yako ni mimi simjui. Hapana, usikuacha kunidhalilisha bwana. Mimi siwezi kuwa na ukaribu na vijitu vya kila kipumbavu kama vile. Hapana bwana, mimi simjui bwana. Wewe usinishushe, usivunjie heshima, mimi simjui. Lakini kama kuna maisha baada ya maisha haya, na unavyoishi, ukiishi maisha ya heri, unajua kwamba nikiwa hai nitanena, nisipokuwa hai nitanena. Kaburi langu litaongea, maisha yangu yataongea, atakayeona nguo niliyokuwa naivaa itaongea, utakayeona mtu anayebana nywele kama nilivyokuwa nabana mimi ataongea, ukiona picha yangu popote, picha yangu itaongea, sauti yangu itaongea, nyimbo zangu zitaongea. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani akisema hivi: tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito ya Bwana, kwa sababu Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na kazi yake. Anaheri mtu atakayeteswa, atakayeumizwa, atakayetekwa, atakayekufa, atakayeuawa ama afaye katika Bwana, ili apate kupumzika baada ya tabu zake, kwa sababu mhukumu haki yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na maisha yake. Mimi nafurahi sana, nakosa nitumie lugha gani kwamba mwezi umefika. RC Makonda, popote ulipo, tutakupokea kwa shangwe kubwa sana. Yaani sisi tuko mbali, tuko Arusha, lakini utakapokuwa wanakupokea watu wako hapo Arusha, nadhani tutakuwa tunaona hizo live hizo utakapokuwa wanapokea, yani na sisi huku tutatumia MB zetu kushiriki hiyo live ya kumpokea. Na vyombo vya habari msitunyime jamani, msitunyime haki zetu sisi tulioko mbali. Sio dhambi mkiweka live na sisi tukawa tukatumia tukapoteza MB zetu kama safari, tuseme badala ya kusafiri tutumie na sisi MB zetu kumuona, kumpokea, kumlaki RC Makonda. Nishie hapo jamani, mhukumu wa kweli karibu kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na kazi yake. Unaheri utakayeteswa, utakayeumizwa, utakayekufa au atakayeuawa apate kupumzika baada ya tabu zake. Tazama, kila kilima kitashushwa, kila penye kilima kitashushwa, kila kwenye bonde, kila palipo na bonde patasawazishwa na pata paruzwa, pataonekana vizuri, pote patakuwa level. Yani kwa maana ya kwamba atakayekuwa amesimama hapa atakuwa na uwezo wa kuona kilomita zaidi ya 1000 mbele, kwa sababu kutakuwa kote, kutakuwa flat, kutakuwa tambarare, na utukufu wa Bwana utakuwa wazi na kila mwenye mwili atauona. Haijalishi atakayekuwa sababu ya utukufu huo kuonekana na kufunuliwa, pengine hata kuwepo au atakuwa ameondolewa au atakuwa ameuawa, lakini utukufu wa Bwana utashuka na kila mwenye macho na kila mwenye masikio atasikia, na kila mwenye macho ataona utukufu huo, na kila mtu atafurahia kuishi, na kila mtu ataona vyema kuishi, hata kama utakuwa kwa sababu ya ukombozi huo, watakuwa kwa sababu ya utukufu huo, watakuwa kwa sababu ya usawa huo, watakuwa hawapo, watakuwa wameuawa pengine kikatili sana, lakini utukufu wa Bwana utakuwa wazi na kila mwenye macho atauona. Na hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha.